Mnakubaliana wenyewe kwenye mikutano. Liko swala hapo mmeomba kujenga chuo cha nini cha SUA? Si chuo cha SUA? Mmekubaliana wenyewe kwenye mikutano, alafu mmetoka mnasema mmeandika barua mpaka huko kwa mheshimiwa sijui waziri wa ardhi, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wametudhulumu ardhi yetu. Barua iko wapi? Sasa nyie mimi nawaulizeni jambo moja. Hiyo siku mimi mkutano mimi nilikuwepo. Sasa iweje mnanichora chora mimi kwa taarifa yenu? Wananchi wa kijiji cha Muhuwesi, malalamiko kutotendewa haki na mkurugenzi mtendaji, mkuu wa wilaya na kamati ya halmashauri ya kijiji. Yaani nyinyi unajua nyinyi mna mambo ya ajabu sana. Haki ya Mungu. Unajua, ngoja niwaambieni kitu. Chochote mnachokiandika kikienda huko juu kitarudi tena ofisini kwangu. Kwa usijifiche kama sungura. Sungura anajificha makalio anaacha nje. Maana anaweza akatumbukia kwenye shimo lakini makalio ameacha nje. Ndio hali tunayofanya hapa. Sasa nyinyi mnaandika barua lakini nyinyi wenyewe mmekubaliana kwenye mkutano kwamba tunataka chuo kikuu, mji wetu uchangamke na mambo mengine. Mmekubaliana kwenye mkutano wa hadhara. Mmetoka hapo mmeenda mmeandika barua, wazee sijui wangapi wale, sijui wanajulikana.
Hapana mheshimiwa, mimi siwafahamu.
Hawajulikani. Hawa watu wasiojulikana. Lakini mimi nawafahamu wazee hao ndio wanaokwamisha maendeleo ya Muhuwesi. Kwa sababu pindi mtakapopata chuo pale, watoto wenu hawatahangaika kwenda huko kwenda kusoma, watasomea pale. Lakini wakati huo huo nyinyi wenyewe mmekubaliana hapo. Hivi sikio kulikuwa na mkurugenzi? Mkurugenzi hakuwepo, mkuu wa wilaya hakuwepo, mmekubaliana nyinyi wenyewe, mmekubali kwenda kujenga nini? Chuo pale. Sasa hizi nyinyi mnageuka. Mkuu wa wilaya hajatutendea haki. Mimi nilikuwepo hapo. Sasa kwa taarifa yenu, mlichokubaliana kwenye mkutano wa hadhara ndio kitakachotekelezeka. Hao wanaoandika andika sio wanafanyaje ni ujinga na upumbavu. Ni ujinga
Kae hapa ndio hao walioandika barua hiyo.
walio
Waliotaka ng'ombe wa
Wananchi hapa hatujui barua hata mara moja. Na jambo likiamuliwa kwenye mkutano mkuu wa hadhara wa kijiji, hakuna wa kutengua tena. Sasa wenye vita vitongoji unaowaita Ijumaa kauka kwanza ndani.
Mzee hongera sana. Chuo mtaendelea nacho, ndio mmekubali wenyewe kwenye mkutano wa hadhara na mtaendelea nacho. Alafu kuna mambo mengi hapa sitaki niyazungumze hapa, lakini naomba niyaache. Maana hii kijiji chenu kina shida.